Tunaye Simon Msuva, mchezaji wa timu ya taifa, mchezaji wa kulipwa soka Tanzania, akipiga boli ugaibuni huko. Leo amekuwa sehemu ya historia ya Nifuate Upendo wa Zambarau, imba cheza na mtoto njiti. Mchezo umekamilika, timu yako imeangamia goli 4-2. Nataka kutuambie event ilivyokuwa, mchezo ulivyokuwa na dhamira yake. Karibu.
Mchezo kwanza ulikuwa mzuri na pia ningependa kutanguliza shukrani kwa ndugu zangu Samatta na Alikiba. Jambo lolifanya kiukweli ni jambo kubwa, na karibuni msimu wa 4 au wa 5 unaenda huu, jambo lao linaendelea kuwa kubwa zaidi. Lakini pia natanguliza sifa pia na kwenu nyie pia waandishi, washabiki kwa ujumla, na mheshimiwa wetu Rais, mheshimiwa mstaafu Mrisho Jakaya Kikwete. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nikasema ni jambo kubwa kiukweli, na dhamira ya hili jambo ni kurudisha fadhila kwenye jamii, ni kuangalia wale walemavu ambao kama hivyo unavyoona walemavu ambao ni mtoto njiti, wamerudisha fadhila kwao. Mimi nafikiri ni jambo kubwa, na sisi kama wachezaji wenzao tunawapa support. Hiko ndio kikubwa.
Mchezo umekamilika, lakini pia ukitazama namna ambavyo wewe ulitumika kwenye mchezo leo, ulikuwa ni sehemu ya kiongozi kwenye ushambuliaji ukiwa pamoja na Alikiba. Partnership yenu hajatengeneza magoli mengi shekhe.
Ya kabisa, unajua Ali ni mchezaji, lakini pia Ali tukumbuke Ali pia na majukumu yake. Sio mchezaji kama sisi 100%. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema
Tunaelekea kule, tunaelekea kusema kupanda. Wewe tia maneno tu.
mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba tumetengeneza nafasi, tumeshindwa kuzitumia, ila wenzetu wameweza kuzitumia. Leo kiukweli leo Samatta alikuwa na timu nzuri na ndio maana ameweza kupata matokeo. Ndio.
Namna ambavyo umetazama sasa mchezo wetu kwa nchi sasa kuelekea kwenye AFCON, tuna mchezo mmoja mkononi dhidi ya Algeria ugenini, na wewe umekuwa sehemu ya ushindi tuliopata taifa.
Ndio.
Nini ambacho mmezungumza kama wachezaji?
Kiukweli tutajipanga kwa sababu tunajua nini umuhimu wa hizi mechi. Hizi mechi zinahitaji matokeo na nafasi bado tunayo. Kikubwa Tanzania watuombee na wawe na imani na sisi, na matokeo naamini tutayapata tu. Mchezo bado upo wazi kwetu sisi, japo tunaenda kucheza ugenini. Ndio.
Mchezo uko wazi, maana mnaweza mkapata kitu ugenini.
Chochote kinaweza kutokea. Sisi tunaamini na tunajiamini wachezaji. Ndio.